Mbaba mwingine mzee akabambika na mimi akaniambiaje, hebu tuende. Mi sasa sikuwa najua ni nini, si tukaenda. Mi naona tumeingia kwa room. Namuuliza rada, kwani huku tumekuja kufanya nini?
Aya, hakuwa amekuambia chenye kinafanyika.
Aliniambia nijua, hakuwa ameniambia.
Mhm.
Nauliza huyo mbaba, kwa nini umenileta huku kwa room? Na mimi niliambiwa mimi nilikuwa nadhani ni kaa kazi ya kuosha vyombo hivyo. Kwa nini umenileta huku kwa room? Akaniambia we kwani hujui umekuja huku kufanya? Akaniambia huku watu nini huku wamekuja kulala naye na nikulipe. Sasa mimi nilikuwa nimeanza kukataa. Huo mbaba unajua nilisukumanga akanishika na nguvu na akanirape, alafu na akachaka kuanga tu kijana msmart, akakuja akanisalimia. Akaniambia mimi sitaki kuingia nawe kwa room, tunaweza enda nawe kwangu. Tukaenda kwake, kulikuwa Juja, tukaenda naye Juja. Sasa kwenda naye Juja, mi ndio akatoa hiyo, akanikaribisha akaniweka hapo, akanipea juice, mi nikakaa, akatoka na mchele na dengu. Ai.
Ati na mchele na dengu. Mhm.
Na mchele na dengu, akaekelea hii side dengu, hii side mchele. Akaniambia sasa nataka, na akaekelea ridhe pia hapo, akaniambia sasa nataka uchoose kitu moja. Nikamuulizaje, si mimi kwanza nakuja tumalizane. Kwani rada mchele na dengu imefanyaje? Akanishikia akaniambia sitaki mdomo, nataka nakuambiaje uchague hapo kitu moja. Kaa si hivyo nakuua. Nikikumbuka nimeacha mtoi home. Elea mamangu alikuwa anajua nafanya kazi ya hoteli ya usiku, nilikuwa namwambianga hivyo. Sasa nilikuwa namwachia mtoto the whole day, nambuyia hiyo nini maziwa ya mkebe.
Suzi, uko poa?
Poa. Niko poa.
Unakuanga tu umetulia tu hivyo, hutaki mambo mingi, umetulia tu. Ama ni maisha imekupeleka hivyo?
Sitakangi mambo mingi juu huku hata ukiongea na watu sa wakusaidii ni kukutangaza tu.
Mm. Mhm. Karibu sana katika Dela Documentary.
Mm. Mm.
Ningetaka tuchape na wewe story.
Mm.
Katika Dela Documentary huwa tunasikiza na huwa tujudge.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ya kujudge huwa tuna support.
Mm.
We don't judge, we support.
Mm.
Sawa?
Mm.
Feel ukiwa home na utupe story yako kutoka ukiwa mdogo hadi kufikia hadi hapa hivi ili tujue namna tutakusupport.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Dela Documentary ade huwa tuna support mtu mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Uko poa hapo hivyo makajua kana kuchoma?
Niko sawa.
Uko sawa?
Mm.
Okay.
Mimi naitwa Susan Wanjiru, nimelelewa Koch, nimelelewa na mama yangu na baba yangu, lakini baba yangu ni mlevi. Mama yangu amenilea na kazi ya kufua nguo Eastleigh. Saa zingine alikuwa anaenda, anafulishwa nguo mingi na woria. Saa zingine huo woria pia anakataa kumlipa. Unaona pia hiyo ni challenge. Sasa siku ingine pia alifulishwa na mbaba mwingine muoria, akamfulia nguo. Ikafika time pesa za huo mbaba zimepotea. Huo mbaba alipiganga mamangu, hata mamangu kuwa na shida ya mbavu.
Oi, pole.
Akakataa kumlipa, akasema amemuibia pesa zake, na huo mamangu hakumuibia. Sasa babangu amekuwa tu akitupiga, akitufukuza, iko time tumekuwa tukilala nje. Yaani hadi kusoma nimesoma na shida. Saa zingine naenda shule sijakunywa breakfast, shule lazima ukule na hujalipa. Sasa sikuwa nakula, nilikuwa nashinda hivyo. Tumeishi hivyo life mbaya, yaani tumesoma na challenges, lakini God ni mzuri, nilifika class 8, lakini hata kama nilifanya nikiwa na mimba, nilipata hiyo mimba juu ya babangu. Hiyo saa zingine kutufukuza kulala nje. By the time nikapatana na boy mwingine hapo, akanisuka, mi nikaona nikienda kwake, yaani nakula, ananipea kila kitu yenye nataka. Huo boy alikuwa na life poa, sijakataa. Ikafika mahali mi nikahepa kwetu, nikaenda kuishi na yeye. Hapo by the time kuishi
Uliishi na yeye bado ukiwa shule
lakini nilikuwa naenda. Sasa
na mamako hakuwa anakutafuta?
alikuwa ananitafuta, lakini nilikuwa yaani nikiona tu mtu wetu najisunda.
Mhm. Kwani babako alikuwa anafanya kazi gani?
Babangu alikuwa na kazi mzuri sana, alikuwa driver, shida yake ni kukunywa.
Alikuwa kadere?
Alikuwa driver wa Eastleigh.
Mhm.
Na by the time pia alikuwa akipata mamangu Eastleigh, anamfukuza na mateke na chakula hatuletei.
Mm. Anampiga hataki ende ya haso.
Na yeye chakula hatuletei, anapea hao malaya wake wenye walikuwa nao huko kwa pombe. Hata iko siku nini mmoja alikujanga aka nini akaanza kutusi mamangu. Hiyo time nilikuwa mdogo sana, singeweza kubishana na yeye. Alipiganga mamangu akamwangushanisha hadi kwa mtaro, na bado mamangu alikuwa bado na hiyo peni ya mbavu, akaanguka tu hapo. Hata siku hizi inamsumbua kikaakaa mbavu mbavu. Babangu amekuwa tu huo mtu wa kulea. Sasa mi venye nilihepa nikamaliza class 8 nikashika ball. Sasa by the time nini watu wanakuja wananiambia, he, Shiro unatafuta kwenyu, na mi sijali, nawaambia ndakuja, lakini iko watu pia walikuwa wananiongelea wanasema nimeshikana na boy mwizi. Mi huo boy tukishikana naye aliniambia anafanya kazi boma. Sasa sikujua kaa ni mwizi. By the time watu wananipea stress, mara bwana wako sijui ameua nani huko, mara sijui amefanya nini.
Ati boy wako ameua.
Amefanya robbery wakaua, walikuwa wanaenda, unajua yeye alikuwa anaenda hizo usiku sako, huko masaa 7. Mi sasa sikuwa najua. Alikuwa ananiambia yeye ni driver wa hizi gari za boma na wanaendanga hizo hizo masaa. Mi nilikuwa namuona tu ameingia bedroom, amepack tu vitu na tubag, akabeba kabag yeye, anachomoka, mi ananiacha.
Kwa bag alikuwa anaweka nini?
Hakuwa anataka mtu ajue, juu hata akieka mi sikuwa naingia huko room, alikuwa anaenda anaeka tu vitu twake haraka haraka. Sasa mi sikuwa nashughulika ni nini alikuwa amebeba. Lakini sasa siku moja akatoka akasahau. Kutoka kusahau, mi nikaenda nikasema nataka kuona hizi vitu zenye mtu wangu hubeba na hatakangi mtu ajue nini ni nini. Kufungua hivi nipate hubeba ridhe hiyo ni upata kwa bagi yake, nastuka lakini ni ufunga
Risasi. Risasi ama bunduki?
bunduki hiyo bunduki ni upata ubeba hiyo. Sasa nilifunga haraka haraka hakunipata nikakaa. Sasa hata kwa hiyo nyumba nilikuwa nalala na mstuko. By the time hiyo kitu imenipea stress na nilikuwa na mimba, hiyo stress yangu ball ikatoka.
Wa.
Tukakaa na yeye bado tu akanipeleka hosi juu mimi nilikuwa nashindwa sasa hata nikirudi kwetu bado tutalala nje, tufukuzwe na babangu. Napiga hiyo hesabu hapana. Lakini kwa venye nilikuwa natumia mokoro wangu pesa, namwambia tu ndakaa. Ya juu penye niko ananiambia nikaa, namwambia we ndakaa, we kulanga hizo, namdanganya niko job ya hoteli. Na hiyo job ya hoteli huyo mama aliniambianga nilale kwake. Sasa mamangu ameishia akijua niko job ya hoteli. Sasa hiyo ball yangu kutoka nikakaa hadi nikamaliza class 8. Kumaliza class 8 sikukaa tena sana, nilipona, alafu tena nikashika ball ingine. Kushika ball ingine tukakaa na huo boy, tukakaa na huo boy hadi ikafika time ya kuzaa. Kufika time ya kuzaa nilizaa huo mtoi akiwa nikamzaa vizuri, akaendelea kunilea. Sasa siku ingine walitokanga hiyo nini, hiyo saa 9 yenye wao hutoka saa 9 ya usiku. Kutoka mi naletewa ripoti na best yake mwingine walikuwa wanaenda naye mboka. Asubuhi ananiambia, Shiro, nataka kukuambia kitu lakini usistuke, ukae tu vizuri. Ananiambia sijui ni anipeleki yani straight, ananipeleka makona makona. Huo boy alikuwa anaitwa nini Jose. Nikamuuliza kwani ni nini Michael Jose unanipeleka hivyo makona makona, Jose ako wapi na mbona leo mjarudi naye na mnarudingi naye pamoja? Anipeleka makona, akaniambia enyewe Jose ali nini pigwa na mob. Nikamwambia alipigwa na mob kwa nini? Kwani si mliambia mnafanyanga kazi ya gari za boma? Akaniambia ati hapana, alifananishwa, lakini nilikuwa nishajua wanafanyanga hiyo job. Sasa by the time nikakaa huko kwake, watu wao unajua walikuja wakaniambia huwezi kaa na vitu za mtoto wetu, tunataka vitu za mtoto wetu, sasa ni utoke uende juu sahii yeye hayuko na mtoi wangu saa hizo ni newborn. Lakini hapo mamangu alikuwa ashajua, nishazaa, nilikuwa nimemwambia mtoi wangu ni newborn. Sasa mi na mtoi wangu newborn, nikamwambia basi wanipe time. Tukakaa almost karibu mwezi moja kwa hiyo nyumba, alafu nikatoka juu walikujanga hadi waliletanga hadi gari ibebe hizo vitu za mtu wangu, juu alikuwa na vitu poa. Zikabebwa, mi nikaenda kwetu, nikabeba manguo zangu na za mtoto wangu, tukaenda kwetu, kutokelezea mamangu.
Sasa nikaona hiyo ni shida ingine nimeongezea tena mamangu. Babangu hadi kila siku alikuwa ananitusi. Ananiambia we kazi yako ni kuenda huko kulala na wanaume kupiga umalaya, alafu unatuletea hapa mtoto. Alikuwa anashinda akinitusi. Akisemanga huo mtoto babake, hakuwa amejua babake amekufa. Huo mtoto babake ni nani? Utatuondolea huku, utalelea huo mtoto mwenye babake tujui ni nani kwa nyumba yangu. Sasa mimi nikaendelea kulea mtoto, then mtoto amefikisha miezi 6, nikapatana na arifu yangu mwingine. Huyo arifu yangu akaniambiaje, Shiro, kuna mboka ingine ukifanya huwezi kosa pesa ya kulea huo mtoto wako, unamwachia mkoro wako, unaenda unalee huo mtoto wako. Si mimi nikasikia hivyo nikamwambia ni sawa utaniconnect. Sasa siku moja tukaenda na yeye. Kwenda na yeye, mimi sikuwa najua hiyo job ni ya kujiuza. Nikaenda, nikaingia hiyo siku. Mbaba mwingine mzee akabambika na mimi, akaniambiaje, hebu tuende. Mimi sasa sikuwa najua ni nini. Si tukaenda, mimi naona tumeingia kwa room. Namuuliza rada, kwani huku tumekuja kufanya nini?
Aya, hakuwa amekwambia chenye kinafanyika.
Aliniambia ni jua, hakuwa ameniambia. Nauliza huyo mbaba, kwa nini umenileta huku kwa room? Na mimi niliambiwa mimi nilikuwa nadhani ni kaa kazi ya kuosha vyombo hivyo. Kwa nini umenileta huku kwa room? Akaniambia we kwani hujui umekuja huku kufanya? Akaniambia huku watu nini huku wamekuja kulala naye na nikulipe. Sasa mimi nilikuwa nimeanza kukataa. Huo mbaba unajua nilisukumanga akanishika na nguvu na akanirape, alafu na akachaka amenirushia hapo pesa na yeye akaenda zake.
Anakurushia pesa ngapi?
Anirushia ngadhao akaenda kama ameenda zake. Sasa mimi kutoka nilikuwa nimebonda, nikauliza arifu yangu, si ungeniambia tu mara moja ni mboka na kuja kufanya, uache kushinda ukinipeleka makona, kunificha na kumbe ni mboka. Akaniambia sasa wewe unataka kusaidika ama hutaki kusaidika? Si unataka kulea mtoto wako? Ulikuwa unafikiri kuna mboka gani ingine kasi? Wewe si unataka kulea mtoto wako? Sasa by the time sasa nikaona jua baba alishani nini, acha tu niendelee. Pia mimi nikaendelea, mamangu alikuwa anajua nafanya kazi ya hoteli ya usiku, nilikuwa namwambianga hivyo. Sasa nilikuwa namwachia mtoto the whole day, nambuyia hiyo nini maziwa ya mkebe, yeye anampea tu. Mimi naenda najengwa. Saa zingine unapata hadi na mwingine anakupiga, akulipi, na mshalala naye, mshamalizana, ukimuitisha do anakuambia do gani? Sina do, unataka nifanye? Na saa hizo by the time, alafu mimi sikuwa nimejua huko sana. Sasa
Ulikuwa ni street gani? Ni wapi hasa?
huko taa, huko Uncle Sam, huko Gedho yani.
Ni Githurai 44.
Huko. Sasa mimi sikuwa nimejua hizo machoche sana. Sasa arifu yangu alikuwa ananiambia ukikataa kufanya hii mboka, mimi nitakuachanisha hapo shida yako, juu nakusaidia na hutaki kusaidika. Saa zingine unapata hadi na mbaba mzee, rika hata si rika ya baba yako, rika ya guka yako. Yaani ukitoka hadi hapo ndo nilianza sasa kutumia drugs, kete.
Kete ni nini?
Nini ingine inakaanga unga unga ya dawa unachotea nguvi na kakucha 150. Hiyo ukikunywa umelewa hadi huonangi kitu kubwa. Hata uende na mbaba anakaaje. Wengine hadi ni wagonjwa, bado unaona tu wako tu sawa.
Bado unaona tu ni mdogo. Hadi wengine ni wagonjwa.
Wengine mwingine amekuja huku na mavidonda, lakini juu uko mavitu zako hata uoni, hata uradi. Wewe unasemaje bora dole mtoto wako. Juu sasa napiga hesabu nikikosa kufanya hii na boy wangu alisha dedi, hata kama alikuwa ananisupport. Na venye alidedi watu wao wanilisahau. Walikuja hadi wakaninyang'anya vitu zake. Naona sina otherwise. Babangu ndo pande ingine anakunywa, anashinda akinitusi. Naona hakuna otherwise. Na pia alikuwa wa kupiga mamangu. Sasa mimi mamangu ndiye alikuwa ananitegemea, yaani nyumba na plus chakula. Sasa kila kitu ndiye alikuwa ananitegemea. Juu si ilifikanga pahali akashindwa kuenda nini? Alifikanga pahali akashindwa kuenda job juu ya hiyo mbavu. Sasa mimi ndo nilikuwa naenda. Saa zingine utaenda uangukie upate mwingine hadi anakupea bob 5. Hiyo siku unatoka na furaha, unaona furaha hata huoni kitu. Unaona bora nivalishe mtoto wangu na mamangu akae sana nilipe nyumba, lakini bado watu huku coach wanakuongelea, wanasema ona kale kasichana kamalaya sijui nini nini.
Kazi yake ni umalaya, lakini wewe unasemaje? Acha waongee, we bora nile mtoto wa, yaani mtoto wangu nimemlea life mbaya juu saa zingine huko tena. Sasa huo mwenye tuliendanga na yeye alikuwanga tu kijana msmart, akakuja akanisalimia, akaniambia mimi sitaki kuingia nawe kwa room, tunaweza enda nawe kwangu. Tukaenda kwake, kulikuwa Juja, tukaenda naye Juja. Sasa kwenda naye Juja, mi ndio akatoa hiyo, akanikaribisha, akaniweka hapo, akanipea juice, mi nikakaa, akatoka na mchele na dengu.
Ati na mchele na dengu.
Ai, na mchele na dengu, akaekelea hii side dengu, hii side mchele. Akaniambia sasa nataka, na akaekelea ridhe pia hapo, akaniambia sasa nataka uchoose kitu moja. Nikamuulizaje, si mimi kwanza nakuja tumalizane, kwani rada mchele na dengu imefanyaje? Akanishikia akaniambia sitaki mdomo, nataka nakuambiaje uchague hapo kitu moja, kaa si hivyo nakuua. Nikikumbuka nimeacha mtoi home, yaani nilimwambia acha mimi nikule niling'ang'ananga nikule nichague moja yenye nitakula.
Oh, alikuwa anakuambia ukule mchele ama dengu?
Sasa mimi nikaona acha nikule hii mchele, nikaikula nikaikula nikamaliza. Akanipea fare, akaniambia shika hii fare, kanyaga kubwa kubwa, kanyaga kubwa kubwa. Mimi hadi nilienda nikiulizia njia juu bado sikuwa najua huko Juja vizuri.
Alikuwa tu anataka ukule mchele.
Alikuwa tu anataka hivyo, hata watu wengine hata nilishinda shida yake ni alikuwa anataka tu hivyo. Nikakula hiyo siku nilala hadi nikiumwa na tumbo. Tumbo nilisokotanga karibu wiki mzima. Aliniambianga nichague mchele ama dengu. Na bado siku lose hope, nikaendelea tu na hiyo kazi.
Na sasa alikuwa anakuangalia tu ukikula ama yeye alikuwa anafanya nini?
Alikuwa tu hapo, ndio nikidelay kidogo, alikuwa amenishikia hivi sasa, nikidelay kidogo, ananiambia ukijaribu tu kudelay kidogo, oh, yuko kwa hii dunia. Alafu ujue hakuna mtu alikuwa anajua nimeenda na yeye. Mi tu ndo nimeenda na yeye. Mamangu anajua nafanya kazi ya hoteli. Sasa nilikuwa napiga hesabu alafu alete nikiwa maiti na hata nani atampelekea huko, si watu wengi wananijua. Alikuwa anataka nikule mchele ama dengu, nikakulanga hiyo mchele. Huko kuna challenges mingi, saa zingine mwingine hadi mnaenda naye kwake. Asubuhi hadi anakupiga, mnaenda naye kwake na anakupiga vita mnalala naye na anakupiga vita kamensi. Hadi saa zile atachoka ndiye ataachana na wewe.
Kukupiga. Na kwa nini anaanzia kukupiga?
Kukupiga. Sijui hata ukimuuliza ni nini bro unanipigia na mimi nilikuwa tumalizane na wewe unilipe nitoke. Anakupiga na hadi anakosa kukulipa, anakuambia anakupiga the whole day hadi asubuhi. Sasa asubuhi ikifika ndiye anakuambia chomoka. Sasa hizo una fare. Tena unaenda tena unarudi tu huko. Ndio unasema acha niende huko nipate fare. Saa zingine hadi mamangu alikuwa ananiona na madent, ananiulizaje, wewe Shiro uko sure ni kazi ya hoteli ni unafanya? Ah, namwambia mama achana hizo, hapa ni kuumia tu niliumia. We achana hiyo. Mimi kweli nafanya kazi ya hoteli. Na saa hizo si ukweli, sitaki kuambia mamangu ukweli juu mamangu pia atafeel nini vibaya. Na namwambia nafanya kazi ya hoteli atafeel vibaya. By the time nikaendelea tu kwenda huko, kwenda huko napata pesa, hivyo narudi. Ai, ikafikanga siku ingine nikasema acha nijiite ka mkutano. Ai, nikajiita ka mkutano nikajiulizaje. Kweni si huku kuna mademu wengine hufanya kazi na si wafanyangi hata kama si pesa mingi yenye tunapata kwa hii. Hufanya kazi, ndashinda hivi kila saa nikipigwa ama napatana na mtu ananipeleka kwake ananipea hiyo mateso ya kukula mchele. Ai, nikasema acha nijaribu, nikakaa within mwezi moja bila kuenda. Hai, nikapatana na mdemu mwingine nikamwambia nakuonanga ukitoka huko Boma, huko Boma mimi naweza pata kazi. Akaniambia mimi kazi yangu ni kurokota utu chupa za plastic na vifuniko nauza. Nikamwambia naweza kujoin. Sasa akaniambia nikaendanga kumjoin, tukaanza kurokota utu vifuniko, tunaenda tunauza. Lakini ujue hizo vifuniko hata hazikuletei pesa mingi, saa zingine umepata 50. Lakini tunaona at least hiyo 50 kuliko mateso ya huko. Hiyo 50 unapata na unakula na amani. Ikakuwa challenges, nikaendelea tu hivyo, nikaendelea tu hivyo. Tena nikapatana na boy mwingine. Kupatana na boy mwingine, Tukakaa na yeye.
Boyfriend sasa.
Tukakaa, lakini nini watu huku wakaanza kumchocha, wakaanza kumwambia sasa wewe ni nani wewe uliona? Malaya, uliona tu uchukue malaya. Huwezi tafuta demu mwingine na wewe ni malaya, kila mtu amempitia, yani hivyo hivyo.
Sasa alikuwa anaambiwa na watu wa ghetto. Kwani yeye hakuwa ametoka huko, huku hakuwa anakujua beleni?
Ni mtu tu tuseme hivyo venye nilikuwa naenda tao. Tulikuwanga tumepatana, akanitisha namba, sasa nikampea, tulikuwa tunaongea. Sasa by the time akakuja, akaanza kuja kwetu, akaambiwa he, wewe na sasa unajua watu wako chuo chunguza, wanajua huyu ni mtu wako. Yaani watamsimamisha na utajua venye wamemsimamisha.
Watamsimamisha kwa barabara, kwa rodi.
Obvious, wata make sure wamemsimamisha, hata mtu atampeleka kwake, amkalishe chini, ampe life story yako. Ambie oh bo, unalea kwanza mtoto wa mwizi na tena pia dem ni malaya. Bwana yake hata aliuliomob, huo dem ni malaya, sahii amepitiwa na kila mtu. Sasa huo boy hakuwa anajua mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi. Yeye alikuwa anaambia mimi namwambiaje, ai zi, ati mimi ni malaya. Huo au maybe ni wenye unisikililia mimi sijaifanya hiyo kazi ya rodi. Boy akaendelea tu hivyo kuambia, ikapatana na nini best friend yangu mwingine. Nikaa pia alikuwa anamta venye alimuona akamtaka.
Alikuwa anamdai.
Alikuwa anadai huo boy. Sasa akamwambiaje, ni ukweli venye watu kuambia huyu best yangu ni malaya, ukweli alikuwanga malaya na ujiuza. Na hata saa hii venye mko na yeye au jiuza. Na sasa ni huo au jiuza hadi sasa hivi.
Anakuharibia tu.
Yani ananiharibia tu aone kama atamchukua. Sasa mimi nilikuwa napigia huo boy, ai nasikia ingine nashindwa kwani rada. Kumbe huo boy aliambiwa hivyo akafunga shughuli yangu. Kumbe venye alifunga shughuli yangu, kumbe alichukuana na huu arifi yangu.
Wa
Sasa kuchukuana na huu arifi yangu, nikaenda nikakuta huu arifi yangu, nikamwambia sasa hivyo ndio uliamua kufanya, uchukue mtu wangu ukamdanganya mimi ni malaya. Ananiambia na si ni ukweli, si ulikuwa malaya, kwani ni uongo? Na kama ni boy wako nilitaka, singepachukisha. Nikasema ni sawa. Mimi nikaendelea tu na mboka yangu ya kurokota hizo mavitu, nauza, kurokota, nauza. Siku moja Mungu akanijalia nikarogota do.
pesa.
Lakini si do mingi, tuseme nilirogota kaa bob kumi. Unajua hiyo siku alafu vitu zikukuwa express, sanduku nini. Si nikabai sanduku na karai. Mamangu alikuwa anajua kupika chipo. Si tukaanza kupika naye chipo hapa. Kwanza kupika naye chipo, watu walikuwa wanatukulia hivyo, tunapika, yeye anapika, mimi na serve hivyo hivyo, tukaendelea. Ikafikanga hapo mwenye hapo sijui mwenye hapo tulikuwa tunapikia chipo akachochwa na watu tena. Kuchochwa na watu akakuja akaambiaje mamangu anataka kusongesha nyumba yake, yeye amtolee vitu mbele ya nini nyumba yake anataka kuisongesha. Ikafika hadi pahali tukapelekwa kwa chief. Hadi wacha sasa kupelekwa kwa chief tena wakachocha mwenye nyumba yenye mwenye nyumba tunaishi na si hapo pengwa tunapikia chipo ni different na hizo nyumba tulikuwa tunaishi. Tulifukuzango hiyo siku hata hatuna pali pa kuenda, tunashindwa tutaanzia wapi tumalizie wapi. Auntie masista za mamangu wakuangi wapoa, waezi hata tukubali, waezi kutukataa tuke. Niko na bro yangu mkubwa, lakini bro yangu mkubwa pia ya yake ni hii ya kujaza machupa kwa dabala wakirushanga kwa rori. Sasa yeye na pia ako na watoto watatu, haezi jieza na atuweze. Sasa akatukomboleanga nyumba, mimi nikaendelea ile kazi ya boma, nikaendelea kurokota hizo mavitu nikininingi. Alafu mtu ikafikanga by the time mtoi wangu akagonjeka. Nikalazwa hapo Mama Margaret miezi ngapi? Nikalazwa mwezi 2. Tukakaa, aligonjeka severe pneumonia. Tukakaa hapo Mama Margaret tukilala naye, tukakaa, tukakaa, tukakaa. Tukalala hadi hizo mamangu sasa alikuwa tu anateseka, anatuletea tu kitu yenye amepata nini. Na hiyo si ya Mama Margaret ni expensive. Juu hata hizo pesa tulikopanga. Lakini bado tu endelea kurudisha. Juu tuliitishango 50K. Nini mtoto wangu hiyo severe alikuwa anaeko oxygen na bado anaeko hii pipe ya nilikuwa namkamulia maziwa namwekea hiyo nini hapo, namwekea maziwa hapo ndani na hiyo oxygen amewekwa. Yaani mashindano pia alikuwa anaeko hizi za mkono. Sasa Sasa zingine hadi nilikuwa naona daktari nikaa anataka kuniulia mtoto. Juu mara amemweka hiyo shindano, mara tena imetoka tena ndo huwa anamweka hii mkono ingine juu hiyo mkono amemtoa hawezi mrudisha. Tena itoke kwa hii mkono amweke kwa mguu, tena itoke kwa mguu hii amweke kwa hii mguu ingine ama kwa kichwa. Sasa tukakaa, tukakaa, mamangu aliambianga anti yangu amkopee hizo pesa kwa chama zenye anaendanga. Ndio akakopeshwa nikatoka. Hata by the time nitoke, niliendanga kutoka tena mtoi akashikika. Ile venye mtoi sijui roho ikaanza anapumua, yani haezi kupumua, anapumua haraka haraka hivi na tumbo. Tukarudishwa tena ndio ifike hiyo 50K. Tukarudishwa nikalala sasa hiyo miezi ingine. Ndio sasa tukatoka. Lakini hata kwanga tulipe hiyo 50K ni venye tuliongeanga na nini wale wenye huko huko si yani mtu ameshindwa kulipa, yani ako na nusu anataka kuongezea nusu, mwenye unaongeanga naye. Tukaenda tukaongea naye akakubali, akasema nitolewe, tukatoka. Nikakuja bado nikaendelea ile nini yangu ya boma kuokota hivyo, naenda napima, tunakuja tunakula. Sasa watu walikuwa wanasemanga aje, huyu mtoi wangu hata si severe pneumonia ako nayo, ni chira juu ya kulala na wanaume wenyewe, mimi ni mwizi wa bwana wenyewe, na hata hakuna sizo bwana mwenye nimeiba mimi.
Chira ni nini?
Yaani venye mtu wako anaweza enda nje ama wewe, sasa hivyo venye uko rodi.
Oh.
Unaenda unashikashika huko na wanaume alafu tena unakuja unanyonyesha mtoto. Yaani hivyo sasa anakonda. Mimi nikaendelea tu na hiyo job yangu, nikaendelea hadi saa hii ni hiyo nafanya, lakini nikapata tu mtu wa kufungulia tena hiyo kazi ya chipo, tunaweza rudia juu nilirudia hiyo ya hivyo juu hii tulishaharibio, tulishafukuzwa hapo tukaenda. Sasa naendeleanga tu hiyo ya kurokota, naenda nauza, nikipata tuseme kaa ni 100, naeka 50, tunakula 50 ya kulipa nyumba. Mamangu pia ni ule mtu wa kusumbuliwa na maugonjwa. Kama saa hii mamangu alishikwa na TB.
Tuberculosis.
Sasa ako na TB na anameza hizo dawa. Na mimi hizo dawa sasa mimi ndo naendanga before tuende kuchukua tulikuwa tunazibai, aliendanga akapima kwa nazibai, lakini tukapata hosi ingine inaitwa Yera wanampea bure. Sana kunywanga hizo TB. Sasa unaona yeye hawezi toka kwa nyumba. Sasa saa zingine mimi naenda na kama kuna mtu anataka nimfulie nguo namfulia, vyombo hivyo namuoshea, ananilipa, na bado naenda hiyo job yangu ya kurokota. Yaani life yangu imekuwa tu mbaya kutoka hadi nikiwa mdogo. Juu babangu alianza kukunywa, nilimpata akikunywa hadi nikiwa mdogo kabisa. Babangu hadi hatakangi kuona mtoto. Babangu anachukia watoto sana. Babangu anachukia. Mara akuje akutusi, sijui akwambie sijui wewe ulitokanga wapi, sijui wewe ni nani. Wewe si mtu kwangu. Yaani baba
Sasa bado wanaishi na mamako?
Hatuishi, tulimuondokea, tulihama, tukamuondokea. Sasa hajui kwetu, lakini alionyeshango, lakini bado ni mlevi. Bado hadi sasa hivi venye nimezaa, bado babangu analewa. Yaani babangu ni kaa alirogwa na hiyo life ya kulewa, analewa. Ye, yani kwao, tuseme tu kwao karibu vijana tu hao watatu ndio walevi, lakini hao wengine wote juu kwao wako vijana watano msichana, hao vijana wa saba msichana mmoja. Yaani watano wanalewa, hao wawili ndio walevi. Yaani wamelelewa tu na hiyo life ya kulewa. Juu hata niliambiwa gukangu aliachanga laana, lakini babangu hasikiangi. Yaani ni kulewa, kuvuta bangi. Sasa unajua alikuwa anavuta hizo bangi zake zinamuonyesha apige mamangu. Huwa anampiga anampiga. Iko siku hadi amepiga mamangu na chuma, mamangu akanini hapa. Akaanza kurusha damu. Mimi hadi nilikuwa nimeona ni kama mamangu sasa amekufa. Tulimpelekanga hosi na bro yangu tukilianga. Tukampeleka mbio mbio nini ya Mwenyezi Mungu, kumbe hakukufanga, ilikuwanga tu ni kuumia kidogo, akatibiwa. Sasa venye nilionanga hivyo nikaambianga bro yangu iko doni tumesave na wewe ka uko na hizi tuongezee tuhamie, hata sahii tunaishi Bangu, tuongezee hata tuende tukuishi huko Bangu penye hata wezanga kumpiga. Si unajua huku hata ukipigango watu wanakujalianga tu wakuangalie, wezi katazanisha,
Wanaacha tu watu wapigane.
wanaacha tu upigwe. Sasa hiyo ndo furaha yao, hiyo ndo furaha yao ukipigwa.
Lakini bangu nilionanga kitu moja, huwezi pigwa hata kama mtu ni bwanako, hawezi kupiga watu wakiwa. Lakini huku watu wanaacha upigane, hata ukitaka kuuliwa huku, hata siko mama mwingine aliuliango na hapo chini na aliuliango watu tu wakiona.
Watu wanatazama tu.
Watu wanatazama tu mtu akiulio. Sa huku mi hata kunibambangi, hata huko bangu si venye kunanibamba. Mi nikapata tu mtu asema atatukombolea tu nyumba mahali pengine na atubaie tu vitu za nyumba. Juu hata hiyo nyumba yetu ya bangu si ati venye ni mzuri. Hiyo nyumba inanyesha kaa nje, ni venye tu tunalipishwa bei rahisi na hiyo ndo tunalipishwa 15. Hiyo nyumba inanyesha kaa nje na hata mwenyewe umwambia kutengelezee, aonangi hiyo kaa ni kitu, hawezi kutengelezea.
Naona ikiwa big deal.
Aonangi ikiwa big deal, hawezi kutengelezea.
Hebu nikuulize, nimefanya story sasa like tatu nne tatu hapa hivi Kariobangi, na kuna kitu ingine hapa hivi nimegundua ni kama 90 to tuseme like 90% ni kama vijana ni wezi.
Inanyeshanga. Vijana wengi ni wezi. Juu si unaona saa zingine huku kwanza kwetu kuna ubaguzi. Kaiko kijana mwenye huku amechaguliwa huku coach. Hizi kai kazi mtaani yenye watu wanafagia. Anakuanga amechaguliwa andikane ama andike kaa si ma young mothers tukapewa chakula. Lakini huenda kuandika wenye si wa area yao. Anaenda anaandika wa area ingine na mabeste zake. Sasa inabaki vijana juu wanaona hao hawajapata pesa. Kazi tu rahisi ni kufanya nini? Kuiba.
Like almost 90%.
Ni kuiba tu juu wanaona sasa kama huyu hawaandiki na ati yeye ndiye walimchagua akalie hiyo kiti, kitu ikifanyika anawaandika ama nini. Atu aandikangi watu wa huku.
Kwa sababu I have done two stories, kuna bado young mothers wawili nimefanyia story pia, their husband, bwana zao walikufa tu na crime at a very early age, kwa sababu wote unasikia ni like the same story inajirudia. Sahii wewe uko how old?
Sahii niko 18 naenda 19.
18 years. Na umepitia hiyo yote?
Eh.
Just 18.
Eh. Nimekwambia babangu alianza ni kukunywa hadi nikiwa mdogo, juu hata penye nilifikanga nilijijua. Ni hapo miaka 4 5 bado babangu alikuwa analewa. Babangu hadi ni ule mwenye ulikuwa unamkimbililia, ati venye mtoto anaonanga babake anamkimbililia. Anakuweka kofi, wewe unaondoka na huko, sasa unashindwa utafanyaje? Yaani hadi shule watu walikuwa, yaani si unajua ma classmate wakosangi kukuongelelea. Hebu ona huyu babake kalewa. Babake anashindanga amekunywa, amelala huko kwa mtaro, sijui kaa kitu ingine. Hadi yani sikukuanga na friend shule, sasa hadi nilikuwa tu nakaa peke yangu. Nilikuwa nakaa peke yangu nikienda shule, juu ukienda hapa wanakuambia babako ni kalewa, kazi yake ni kukunywa, akilalanga kwa mtaro, sijui nini nini. Babangu hata kuanzia nianzie class 1 hajainibuyia kitabu. Class 1. Nilikuwa nakujanga hadi saa zingine ako sober. Namwambia aje baba, ya huko shule nimeitishwa kitabu na teacher na sina kitabu ya fulani na fulani. Ananiambia wacha kesho nitakubuyia. Kila siku ilikuwanga wacha kesho, wacha kesho. Na hiyo kesho itajafika. Mpaka tangu nifike class 8 hakuna kenye ashainibuyia kitabu ama kalamu ama raba. Hakuna, wacha hata hizo, hata nguo ya mwili. Mamangu hadi saa zingine ndiye alikuwa anaenda akipatana na woria, saa zingine woria mwingine ampe tu manguo atuletee hizo ndo tunavaa. Babangu hajai buyia mtoto nguo. Hata nini time yangu kufika kuzalio, babangu alipanga, mamangu alikuwa anajisevianga pesa kwa home bank kaingine hapo. Na nikaa babangu alikuwa amechunguza akaona amejificha. Unajua venye niliendanga kuzalio, venye mamangu alishikangwa na pain, aliambianga auntie yangu, angalia hapo rungu ya kitanda iko penye ana savingi pesa kwa home bank achukue. Walipatanga hakuna na hakuna mtu mwingine alichukua, ni babangu. Juu hata venye alichukuanga, venye nilizaliwa hakukujanga kunitoa hosi. Hakukujanga kunitoa hosi, nilienda nini, mamangu ama auntie zangu tu ndo walitoa mamangu hosi. Na kufika pia nipelekwe kwa nyumba, Hakuwa anakuja kwa nyumba. Alikuwa anakaa almost mwaka moja huko nini Eastleigh, akidrive gari akilewa tu huko. Alikuwa ni kama ameshikana na kimama kingine kilikuwanga kia huko. So huo ndiye alikuwa anapelekea pesa. Mamangu hadi nikiwa msherehe amekaa tu hivyo, hadi alikuwa anaenda kuomba chakula kwa wenyewe. Yaani anaomba chakula kwa majirani. Hadi majirani ikafika time wamemchoka. Juu kila saa kuomba kuomba.
Kwa sababu ya kuomba chakula. Sasa wewe ni wewe last born? Mko wangapi, wawili?
Tuko watano, lakini hao wengine, yaani masista zangu wawili ni wanatumia drugs, wamelewa, na hata sahii tuseme wengine wameachia mamangu watoi. Mamangu Watatu.
Mamako anaishi nao watoi? Kumbe sasa bado tu ni wewe unalisha watoi.
Wamewachia au ni wanalewa. Huo kijana mwingine mwenye saa mi namfuata, yeye ana mtoi na anaishi kwake, na yeye hana kazi, ni jobless pia yeye. Yaani anafanya tu hivyo kazi. Sasa mwenye anasupportingi mamangu ni huo first born. Unaona pia yako na watu watatu na anawasomesha. Na kazi yake pia ni hiyo ya kuput nini dabala nini machupa kwa dabala akitusha kwa rori.
Bado ni kazi ngumu.
Sasa haezi tu support na support watoto wake na ndiye anawasomesha.
Ati umesema mlikuwa umeanzia kazi ya bizi ya kuuza chipo na ilikuwa inafanya poa.
Nilikuwa nafanya poa.
Na ulikuwa umeanzia na bizi ya dongapi?
Hiyo time vitu zikukuwa how much, nilikuwa hizo thao 10 zenye nilikuwa nimerokota, nilibaingi sanduku hiyo nini.
Bado mko na hiyo sanduku?
Bopine, nikabai karai, thao 1 hiyo karai, hadi hiyo kijiko nikaibaingi punch. Alafu sasa hatukuwa tunapikia jiko, tulikuwa tunapikia mawe tatu. Sasa tulikuwa tunapika na imagine ilikuwa inatupeleka poa. Kaa si watu hiyo kutusikililia wivu nini, tungekuwa tunaendelea. Juu hata mimi nikapata mtu wa kunisupport aseme atanibuyia hizo waru nianze hiyo kazi, bado naweza endelea.
Na ni pesa ngapi hizo waru?
Waru gunia moja sahii nasikia ni thao 4.
Ndio wine. Na hiyo ushaanzia biashara. Hakuna kitu ingine unahitaji?
Na naweza taka pia hiyo jiko ya stima juu naona sahii watu hizo chipo ndio wanapenda. Hiyo jiko ya stima. Na hata pia hiyo sanduku yangu venye imekaa si unajua sanduku ina rust.
Sasa imechakaa.
Hivyo naweza taka pia hiyo. Nikapata tu mtu wa kunisupport anibuyie hizo vitu. Imagine mimi niko sawa. Hata pia nikapata pia mtu wa kutuhamisha hapo penye tuko mimi na mamangu na hao watoto. Atuhamishe atupeleke tu pale pengine na nipate hapo tu pale penye atanihamisha na nipate hapo tu ka nini, ka kiosk, ka kuuza. Mi nauza juu mamangu ashanifundisha hiyo kupika chipo, najua vizuri tena sana. Hiyo kupika chipo naijua. Na hata tunaweza pikanga na yeye juu sahii mtoi wangu na life yenye nimemlea nao kumuacha, hata sahii nikimuacha aliangi, ashazoea kulala na shosho yangu, shosho yake.
Sasa mamako.
Ashazoea.
Tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu, sina namba yangu ya simu lakini nitapeana na mamangu. Na mamangu ni 07.
Hauna yako?
Bado ndo nimeapply ID.
Oho, nasema yenye mtu akikupigia ni wewe unapata.
Ni mimi atapata hata akipiga hiyo mamangu, si tuko bampa tu bampa na yeye.
Oh, mtu akipiga tu ni wewe atapata.
Ni mimi anapata. Namba yangu ni 0719 24 40 58.
0719 24 40 58.
Jina inaleta Juliana Njoroge.
Juliana Njoroge. Utirudia tena.
0719 24 40 58.
0719 24 40
Jina inaleta Juliana Njoroge.
Juliana Njoroge. Lakini yako ni?
Eh?
Yako ni jina?
Oh, yangu ni Susan Wanjiru.
Ni Susan Wanjiru. Hey, mimi hata ni imebakia tu hapa hivi nimesubaa kwa sababu ya the age yenye uko nayo na vitu zenye umepitia.
Mimi hata ukiniona ni mdogo hivi, nimepitia challenge ngumu.
Umepitia challenges zenye umepitia ni kubwa sana. Wapenzi watazamaji, kupitia hiyo namba nimeiweka hapo hivyo, please we can support her. Tunaweza support Susan. At least tufanye maisha yake at least ikuwe rahisi. Anything she will appreciate, chochote kile hivyo ata appreciate. Amekuwa na maisha magumu kutoka azaliwe hadi sasa hivi. Let's do something To her. Leo ni siku yake. Katika Dela Documentary every day huwa tuna support mtu mmoja. Leo ni siku yake, please do something kwa hiyo namba yake, hata kaa ni 100, hata kaa ni 20 bob, hata kaa ni thao, anything. If God amekubless, Mwenyezi Mungu amekujalia, unaweza mvisit na umbaie, hata kama ni machinia ya kupika chipo, hata kama ni uende na yeye umbaie hiyo tu gunia moja ya nini, ya waru ya viazi, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Hiyo tu ndiyo ameomba, hataki kitu ati kubwa, just that. For a moment wenye maybe hatujabarikiwa sana na Mungu, unaweza mtumia chochote, hata kama ni 20 bob ataweza kununua kitunguu, hata kama ni 50 bob, hata kama utamfulizia just 100 bob, Mwenyezi Mungu atakubariki na utajua na utakuwa umechange life ya one soul. Na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asanteni sana. Na pia asanti sana, ijakuwa just a story. Tumesoma mambo mingi sana na tukajua mengi yanayofanyika katika hii dunia tunayoishi. Endelea tu kung'ang'ana, endelea tu kupiga, usiwahi give up.
Kabisa.
Na Mwenyezi Mungu atafanya your life ikuwe bright. Na usiitikie kudanganyiwa na wanaume na kuanza kuongezea mtoi at saa hii, kwa sababu atafanya maisha yako ikuwe gumu zaidi.
Juu hata mtu hii nimepitia naye mambo mingi.
Usiitikie kudanganywa na yoyote tena. Asante sana, tunakushukuru. Asanteni sana. May I see you in our next episode. Mwenyezi Mungu awabariki.